Mkoani Pwani ambapo mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini Geofrey Mwambe ametembelea mkoa wa Pwani kukagua kazi ya ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza sabuni cha Keds pamoja na kiwanda cha kutengeneza marumaru cha Tramford kilichopo Chalinze, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ameridhishwa na hatua zilizofikiwa kwenye ujenzi wa viwanda hivyo. Akizungumza mara baada ya kukagua viwanda hivyo vinavyojengwa na mwekezaji toka nchini China, Mwambe amesema kukamilika kwa ujenzi wa viwanda hivyo kutatoa fursa nyingi za ajira kwa wananchi wa Tanzania pamoja na kupunguza uagizaji wa marumaru kutoka nchini China. Tupate taarifa hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini Geofrey Mwambe akifanya ukaguzi wa ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza sabuni ya unga cha Keds kinachojengwa Tamko wilayani Kibaha pamoja na kiwanda cha kutengenezea marumaru cha Twyford kinachojengwa Chalinze baada ya serikali ya awamu ya tano kuamua kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi huo, Mwambe amesema ujenzi wa viwanda hivyo unaendelea vizuri, jambo ambalo linaleta matumaini makubwa kwamba Tanzania imedhamiria kwa dhati kuimarisha uchumi wake kuwa uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda.
Awekeze ili aweze kupata faida ya kupata soko la Tanzania. Lakini pili, anataka masoko yote ya nchi za Afrika Mashariki ambayo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sasa hivi Sudani Kusini, ambao kuna watu zaidi ya milioni 162 pia wanahitaji huduma. Lakini pia kwa masoko ya SADC ambako atanufaika sana masoko ya nchi kama Kongo, Zambia, Malawi na nchi zingine ambazo wataweza kuzihudumia. Lakini kikubwa zaidi kwetu sisi ni kwamba katika utekelezaji wa sera ya kuvutia viwanda Tanzania, lakini zaidi sana mkakati wa miaka 5 wa viwanda. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisisitiza kwamba tujikite kwenye kuhakikisha kwamba sisi kama kituo cha uwekezaji, lakini pia kama Watanzania na taasisi zote ambazo zinahusika kuvutia uwekezaji, tuhamasishe uwekezaji, tuvutie uwekezaji wa ndani na wa nje, tujenge viwanda kwa wingi ili tuweze kutengeneza ajira nyingi. Sasa kwa hapa wenzetu wa KEDS katika mradi wao ambao sasa hivi unakaribia kukamilika mwezi wa 10 mwaka huu 2017, unategemea kuajiri watu wa Tanzania zaidi ya 2000.
Amesema pia kukamilika kwa viwanda hivyo kutapunguza uagizaji wa marumaru kutoka nchini China na hivyo kuokoa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni ambazo zilikuwa zinatumiwa kuagizia bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa viwanda hivyo Jack Fein amesema ujenzi wa viwanda hivyo unatarajiwa kumalizika mwezi Oktoba mwaka huu na utakapomalizika kila kiwanda kimoja kitatoa ajira zaidi ya 2000.
Communicate with the other government organizations like the work permit, like at the duty exempted for equipment and machinery, process the title deeds, all have done. So this would be help us to speed up our projects.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.